E bwana mtazamaji wa Bona TV, nani ambaye hatamani kuisubiri weekend inayokuja? Nikiwa na maana weekend ya siku ya Jumapili ambapo timu za Tanzania ambazo zimesalia katika kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa zitakuwa zinajua hatima yao ni ipi, kuelekea makundi kwa Azam kwenye kombe la shirikisho ama Simba na Young Africans kuelekea makundi katika hatua ya kombe la Champions League. Nikiwa na maana moja ya vilabu ambavyo vinatuwakilisha ama vilabu pekee ambavyo vinatuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Sasa bwana, nimepita katika ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa msemaji wa kikosi cha Young Africans. Hapa simzungumzi mwingine bwana, namzungumzia El Bugatti Haji Sunday Manara. Kuna andiko kaliandika juu ya mtukutu Bernard Morrison. Andiko hili bwana ameliandika kwa maelezo marefu kwelikweli, na andiko hili linahusiana kabisa na kile ambacho kitakwenda kujiri siku ya Jumapili. Lakini kwenye picha kwanza akamtanguliza mwamba kutoka Accra. Hapa namzungumzia Bernard Morrison ambapo anaonekana katika picha mbili ambazo amemposti Haji Sunday Manara. Lakini andiko hilo bwana linasomeka kama ifuatavyo: Mungu, mimi macho yangu yanagoma kuamini kwamba kuna mbadala wako katika dribbling ya mpira hapa Afrika Mashariki. Akiendelea kuandika kwamba haipo sampuli yako unayofanana nayo uwanjani, kwenye eneo la kukukuta mpira na kulisaka boksi, tena sio kwa kutegemea mbio, bali ni kuwafuata mabeki na kupiga vyenga vile utakavyo wewe mwenyewe. Akaendelea kuandika El Bugatti hivi: wewe ni sumu, wewe ni balaa na nusu, kiufupi wewe ni konyo katika eneo hilo. Manara akaendelea kuandika tena kuhusiana na Bernard Morrison: niliangalia game ya Jumamosi nikawa naduazwa na jinsi ulivyokuwa ukiwafanya mabeki wa Kisudani. Akaendelea kuandika Haji Sunday Manara kwa kuweka koma hapo, akaandika kwamba ulikuwa unawachukua na kuwajambisha kama umewazaa wewe, bahati tu kwa mabeki wale kumaliza game bila kadi nyekundu. Akaendelea kumalizia kwa kuandika kwamba sasa mwamba tusikilize sisi wananchi. Sasa Haji Sunday Manara hapa anamwambia Bernard Morrison awasikilize wananchi ambacho wanakizungumza. Haya ni maneno ya wananchi. Sasa anaendelea kuandika kwamba tutategemea hiyo miguu Khartoum, akiwa na maana huko Sudani. Tunaitegemea hiyo akili yako ya kichawi kule Mto Nile. Akaendelea kuandika tena Haji Sunday Manara kuhusiana na Bernard Morrison, tunataka utupe japo 70% tu ya uwezo wako. Akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba ninavyojua Ben, ukiwa katika level yako haipo mechi ikaisha salama kwa wapinzani. Nikikuita magician nahisi na kuvunjia adabu, upo above that bro. Akaendelea kumaliza kwa kuandika kwamba walai ukifika asilimia hiyo 70 wakitutoa nipo Masaki, njoo mnipige makofi. Wewe na wenzio mkijitoa kisawasawa, sioni kwa nini msistue Afrika. Akamtagi hapo Bernard Morrison. Hilo ni andiko la Haji Sunday Manara juu ya Bernard Morrison, mwamba kutoka Accra huyu, akimwambia kwamba akitoa asilimia zake 70 za ubora wake, anaamini ya kwamba ataisiriria Young Africans huko Khartoum, Sudan, na kuwafanya kwamba waondoke na matokeo katika mchezo huo. Na katika andiko hilo ameeleza mengi sana. Amesema kwamba huyu ni moja ya mawinga ambao hapa Afrika Mashariki hajawahi muona, na amesema kwamba kama atamuita magician basi atakuwa anamvunjia heshima. Anaamini ni mchezaji bora kweli kweli, na anaamini ya kwamba akitoa asilimia 70 tu huenda kule Khartoum wa Sudan wakawa na kazi ya kufanya. Na mwishoni hapo akasema ya kwamba kama Sudani kule wakafanya hivyo ambavyo yeye ameandika katika ile andiko, nikiwa na maana wachezaji wote wakajitoa na Yanga wakatolewa, basi yeye yupo Masaki aende akazabwe makofi. Huyo ni Eri Bugatti bwana, Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa Young Africans ama mhamasishaji wa kikosi cha Young Africans, mmoja wa watu bora kweli kweli katika tasnia ya mpira wa miguu Tanzania. Na hilo ni andiko lake juu ya Bernard Morrison, ama unaweza kumuita Mtukutu Ben, mtoto wa Bin Efua, ambaye anaendelea kuisukuma Young Africans kwa hivi sasa, hususan kwenye mchezo unaokuja huko mbeleni, nikiwa na maana dhidi ya El Hilal huko Khartoum, Sudan, ambapo Young Africans atakuwa anatafuta matokeo ya ushindi wa aina yoyote ama sare kuanzia magoli mawili, nikiwa na maana wakienda sare ya 1-1 basi timu hizi mbili zitakwenda katika mikwaju ya penalty. Lakini pia kama wataenda sare ya bila bila, Young Africans watakuwa wanatolewa moja kwa moja kwa sababu waliruhusu goli katika uwanja wa nyumbani, licha ya kwamba walitoka sare ya goli 1-1. Na Haji Sunday Manara amemwomba Bernard Morrison kwa niaba ya wananchi ya kwamba wanawategemea sana na wanahitaji kiwango chao kilicho bora kweli kweli ili kuhakikisha wanaishtua Afrika nzima. Mimi ni Golden Boy James Ebo, tukutane muda na wakati mwingine. Ilikuwa ni Kilinge cha Kimichezo. Usisahau kusubscribe Bona TV, kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote unatupata kama Bona TV. Kwa heri.